Gani na haya aliyopata na amejisikiaje kama shabiki? Mambo vipi?
Salama.
Kabisa.
Ndio.
Mbona kama umepoa fulani hivi?
Lazima kupoa kwa sababu ni maumivu pia kupoteza mchezo.
Mlipotoka Kilimanjaro kuja mpaka Dar es Salaam, mlitegemea matokeo gani dhidi ya Simba?
Kikubwa tulikuja kwa kuogopa Simba tukijua ni timu kubwa, ni timu zoefu. Ila tunamshukuru Mungu kwa matokeo na pia mimi nawashukuru na nawapongeza wachezaji wangu kwa sababu japo kufungwa nilikuwa nashangilia kwa moyo mmoja kuonyesha kuwa kipaji vyao wanaonyesha na wamecheza kwa kujitolea. Japo kuwa ni wadogo na ni mara ya kwanza kucheza na timu kubwa kama Simba.
Kuweka kambi nje, je, imesaidia kiasi gani?
Tunashukuru kwa yani hakuna kilichoongezeka zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kilichotokea leo, japokuwa tukupanga wala tukutegemea kupoteza wala tukuja kwa ajili ya kupoteza. Tulikuja kwa ajili ya kucheza na nashukuru Mungu na watu washabiki pia wameona, japo ni academy na ndo tupo mwanzoni, lakini jitihada zimeonekana kwa wachezaji.
Kulikuwa kuna ugumu gani kukabili Simba katika uwanja huu wa KMC?
Ilikuwa ni kazi kubwa sana. Kama nilivyosema mwanzo, pia Simba ni timu kubwa. Toka tunavyotoka tulikuwa tunakuja, tulijua tunakuja kucheza na timu kubwa na tulijitahidi kujipanga mpaka matokeo yalivyokuwa hivi.
Wakati magoli yakiwa yanafungwa ilionekana mtu wa kushangilia japokuwa mpo nyuma. Hii ilikuwa inakupa hamasa kiasi gani?
Nilikuwa naonyesha wachezaji wangu wa Kiliwanda walikuwa ni wadogo na pia ile ni timu kubwa, yani ile kufungwa wasitoke mchezoni na pia wajitahidi. Ndio, kwa sababu pia wanaonyesha jitihada kubwa sana kutokana na umri wao na nini. Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Ya, matarajio makubwa ambayo mlikuwa nao ninyi kama mashabiki mmekuja kuyaona kama mlivyotarajia au tofauti ulianzia wapi?
Sisi kama mashabiki na sisi kama wasapoti wa Kiliwanders, kwa matokeo haya tunawapongeza sana sana wachezaji wetu, kwa sababu pia ndio maana umeona mpaka dakika za mwisho nashangilia, hatukutegemea hivi. Kuna timu kubwa pia ambazo ni kubwa zaidi ya timu yetu na wanafungwa goli hizi, lakini sisi pia kwa sababu ni wadogo na tunaanza, jitihada imeonekana ni kubwa sana.
Kipindi cha pili imeonekana kupunguza idadi ya magoli. Unadhani ni ubora wa timu yako au ni Simba walilegea kidogo kwa namna moja nyingine?
Ule ndio ubora wa timu yetu na wachezaji pia kubadilika, na ndio maana tulikuwa hatuchoki kuwashangilia. Ndio.
Hii imewapa uzoefu kiasi gani au imewafundisha nini kuelekea katika sehemu nyingine ambazo mtakuwa mnaenda kupambana kwa namna moja au nyingine?
Kiukweli timu za Moshi zenyewe zitapata wasiwasi mkubwa sana na kuwa makini na Kiliwanders. Ndio, kwa sababu pia ukiangalia Kiliwanders ingetakiwa iwe na klabu ya namba moja na ligi ya wilaya, japo kuna figisu zilifanyika, timu ilitakiwa zichezwe sehemu moja muda mmoja, yani muda uanze sawa na umalizike sawa, lakini tumeingiza uwanjani sisi tunaambiwa wenzetu wameanza, kumbe wenzetu hawajaanza. Wamekuja kucheza sisi Jumapili ushirika baada ya sisi kuondoka na bila washabiki.
Kwa sasa hivi imeondoka na spirit mpya ya kwenda kuwanyoosha wale wa nyumbani.
Tumewatumia salamu na tunajua kabisa walikuwa makini na TV kuangalia. Tunaamini wamejifunza, japokuwa wanatunyima haki yetu, naamini tutafika.
Watumie salamu kwa walipo.
Nafikiri wameziona.
Asante sana.
Asante sana.